Jijini Mombasa. Ni taarifa ambazo mtazamaji tunazifuatilia na utakufahamisha jinsi zitakavyojiri. Naam, kwingineko, Mahakama Kuu imesitisha kutumwa kwa wanajeshi kushika doria nchini ili kukabiliana na waandamanaji. Jaji Lawrence Mugambi ametoa agizo hilo kwenye kesi iliyowasilishwa na chama cha mawakili nchini LSK. Uamuzi huu wa mahakama unatolewa muda mfupi baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha mswada wa kuwatumia wanajeshi kuwasaidia polisi kukabili waandamanaji dhidi ya mswada wa fedha mwaka 2024. Hii ni baada ya waziri wa ulinzi Aden Duale kuchapisha kwenye gazeti la serikali. Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, ambayo imetufikia kwa sasa hivi kuhusu maandamano ama athari za maandamano katika eneo la Githurai ni kwamba watu watatu wanaaminika kupoteza uhai katika vurumai iliyoshuhudiwa katika eneo la Githurai kufuatia maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 usiku kuamkia leo. Ni kwamba polisi pia na wanajeshi wanaaminika kukabiliana vikali na waandamanaji katika vurumai iliyochukua masaa kadhaa kufikia usiku wa manane. Baadhi ya maafisa usalama yapata 10 na kadhaa waripotiwa pia kujeruhiwa vibaya katika patashika hiyo iliyopelekea waandamanaji kuchoma gari moja la polisi. Mmoja wale waliojeruhiwa kwenye vurumai hiyo ni Winfrey Wairimu ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili. Alikuwa akirejea nyumbani kwa likizo fupi ambayo ilianza Jumatatu. Ni taarifa pia ambayo tunazidi kuzifuatilia mtazamaji.
Fungiwa. Ikarudi nyuma, ikaretreat, ikaenda nyuma. Vilienda nyuma, baada wakangojea usiku. Kukuja usiku, wakaanza kupiga watu marisasi. Walipiga watu marisasi vibaya sana.
Sasa sisi Wanagithurai, kama mimi mama nimekasirika sana kusikia mtoto kama huyu amekuja kuchukua supper kwa mama yake, na alikuwa nazo hapa na hakuwa amewaachia nini supper akitoka asubuhi. Sasa alikuwa amekujia supper. Sasa kukuja akashutiwa. Sasa mimi nataka haki ya mama Wairimu ipatikane, ya Wairimu, juu ni mtoto mdogo sana, ni mtoto wa shule.
Shuhudia kuanzia 5 GSU ilitumwa hapa na kuanza kushoot live bullet, wakizuia hadi watu kutoka huko wenye walikuwa tao wakuje kwao manyumbani, wakiongojea masaa ya curfew. Ndio hizi hapa, cheki, walichokoza mbogi bana, wanapiga marisasi live bullet manze manze, hadi wakaua mzee pale. Madhe mwingine aliuliwa pale jana, alipigwa hadi alibebwa na wasee pale, wamama walikuwa wanamfunika na maleso pale, wakimbeba wakimpeleka hosi.
At a particular point when watu walikuwa wanaenda town, walifungiwa barabara, so no vehicle was going to town. Na watu waka, there was like a protest hapo Allsops, there was confrontation with the police. And Thika Road the whole day jana, there was like a lot of tension and violence from the police. But the protesters were peaceful. It is the police who were actually starting the violence. Na mayouth hawapendi pia kuchokozwa.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yakiongozwa na shirika la KNHC.